Mwakilishi wa Kituo cha Utamaduni cha Urusi nchini Tanzania, ndugu Rifat Pattev, amesema kupitia kitengo hicho wameweza kuwapatia fursa baadhi ya waandishi wa habari vijana kusafiri kwenda kujifunza program za New Generation nchini Urusi. Akizungumza mara baada ya mkutano ulioandaliwa na Russian Today Academy katika ukumbi wa Chuo cha Habari Kilimani wilaya ya Mjini, amesema mashirikiano ya pamoja kati ya Urusi na Zanzibar yatasaidia kukuza uhusiano wa nchi hizo katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo.
Tunajitahidi kueneza programu zinazofanywa na Kituo cha Utamaduni kule Urusi, kule Tanzania zamani, kueneza mpaka Zanzibar. Kwa vile muda mrefu Russian Cultural Center, Kituo cha Utamaduni cha Urusi Tanzania, kilikuwa kinafanya kazi bila ya kugusa Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ukosefu wa kazi. Hapa tunajitahidi kubadilisha hali hii. Kwa mfano, tumewapeleka vijana wa Zanzibar kwenda Urusi kujijulisha na nchi, kwa sababu afadhali kuona licha ya kusikiliza mara nyingi. Kwa mfano, mwandishi wa televisheni ya Zanzibar Cable TV Amur Ali ameenda sasa Julai, ameenda kufuatana na programu itwayo New Generation, kizazi kipya. Alipokelewa kule na kampuni ya mataifa ya televisheni inaitwa Russia Today. Alikuwa na masomo, alikuwa na semina, alieleza jinsi waandishi wenzao wanaofanya kazi hapa Zanzibar. Amepata nafasi ya kujuana na Warusi wanaofanya kazi katika uandishi wa habari, televisheni na radio. Nafikiri ujuzi huu utakuwa na faida. Pia tumempelekea msichana mmoja anaitwa Sautia Shaban, yuko katika tourism wa Zanzibar. Ameenda kwa programu, kwa project itwayo Discover Moscow, kujijulisha na Moscow. Ametembelea sehemu nyingi za Moscow kama museum na majumba mbalimbali. Amepata picha kamili ya tourism katika mji wa Moscow. Pia nafikiri ni muhimu kwa sababu tourism ni muhimu kwa Zanzibar. Kwa hiyo ujuzi ambao tumepata na tayari imeshachapishwa makala katika Zanzibar Mail juu ya ziara yake, nafikiri itakuwa pia muhimu na itasaidia kuendeleza mahusiano ya kati ya Urusi na Tanzania, kati ya Urusi na Zanzibar.
Mmoja wa wanufaika wa mafunzo hayo, ndugu Amur Khamis, amesema kupitia fursa hii ameweza kujifunza mambo mbalimbali ya uandishi wa habari pamoja na kuwataka vijana kuchangamkia fursa hiyo ili kukuza ujuzi wao kuendana na maendeleo ya kiteknolojia.
Nimepata fursa hiyo ya kwenda kule kwa siku 6 kupata internship hiyo ya masuala ya waandishi wa habari vijana, na tumefundishwa masuala mengi tu, lakini baada ya kurudi nikaona niwape nafasi vijana wenzangu kujua hiyo fursa ikoje, kwa sababu kwa Watanzania hasa Wazanzibari tumekuwa kidogo sana kwenye kuchangamkia fursa kama hizi, kwa sababu nimeenda kule Mtanzania, Watanzania tulikuwa watatu, lakini Mzanzibari nilikuwa peke yangu, Watanzania wa bara kule wawili, lakini wenzetu kutoka Uganda, Kenya wamekuwa wengi katika mataifa mengine ya kimagharibi pamoja na yale mataifa yanayozungumza lugha ya Kiarabu. Sasa nikaona kuna haja na wenzangu niwaambie hii ili uweze kunufaika. Mwingine anaweza kwenda kule ikawa ndo fursa yake ya kubaki katika kituo, lakini kutengeneza icon ya Wazanzibari kuwa na sisi tuna uwezo wa kufanya kazi kama yalivyo mataifa mengine ya Kenya, Uganda, Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria na mataifa mengine ya Afrika. Yote kwa yote niwaambie tu vijana wenzangu kuwa tuchangamkie hizi fursa, zipo na unaweza kuanzia kwa njia ya mtandao ukaomba masomo yale, ukaingia katika website yao ya academy.rt.com/Africa ukapata kuanza kwa masomo yale free tu bila ya malipo yoyote kwa njia ya mtandao. Then ikawa ni nafasi yako sasa ama opportunity, kwa sababu mnaungwa katika group la Telegram na kukutanishwa na wale wakufunzi hasa Warusi wenyewe. Sasa ikawa ni rahisi kuzungumza nao, lakini kupata hizo fursa zinapoingia tu kuziomba. Unajua wa awali wa awali tu, na kipaumbele yule ambaye kasoma kwa njia ya mtandao anakuwa na kipaumbele kikubwa tu. Lakini mengine tuache kuogopa, tunaambua Urusi kuna vita. Mimi nimeenda Moscow sikuona hivyo vita, nimeona maisha ya watu yanaendelea. Vita sio kama havipo, vipo katika maeneo mengine, lakini propaganda zimekuwa nyingi kwa Urusi, labda Moscow watu hawaishi. Lakini uzuri zaidi nimekutana na rais wa wanafunzi wa Kitanzania ambaye anaishi pale, ni Mtanzania mwenzetu, naye nimeomba namba yake na nitawapa wanafunzi wengine kuzungumza naye kujua fursa kule, ili wengine wakasome hasa kwenye degree, masters na masomo mengine, ili waje kutusaidia hapa nchini kwetu.
Kwa upande wake, ndugu Masudi Juma, mwanafunzi wa chuo cha habari SUZA, amempongeza kijana Amur kwa kupata fursa hiyo ya kujifunza nchini Urusi na kuwataka wanafunzi wa uandishi wa habari kuzitumia ipasavyo nafasi kama hizo zinapotokea ili kuwa mstari wa mbele katika kuwaletea maendeleo.
Kwanza tumpongeze kwa kuwa miongoni mwa vijana pekee hapa Zanzibar ambao alipata nafasi kuelekea nchini Urusi kwenda kujifunza zaidi kuhusiana na masuala haya ya media. Kama tunavyofahamu kwamba media ni jambo pana ambalo kila siku linabadilika kutokana na ukuaji wa teknolojia, na kama ambavyo tumekuwa tukisisitizwa wakati wa masomo, lakini pia katika kazi zetu ambazo tunafanya kila siku kama waandishi, tunatakiwa tuendelee kujifunza na kubadilika kila siku kwa namna ambavyo dunia inavyokwenda. Sasa mwenzetu amepata nafasi hiyo ya kuelekea nchini Urusi kwenda kuona namna ambavyo labda Urusi unafanya kazi, utofauti wa ufanyaji kazi wa Urusi na Zanzibar, hali ilivyo, labda wao kwa namna gani wanafanya stori zao, kwa namna gani wanatengeneza makala zao, kwa namna gani wanafanya vipindi, kwa namna gani mijengeko ya studio zao ilivyo na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa waandishi wa habari, na kama ambavyo leo hii wamefika hapa kutueleza na sisi namna ambavyo tunaweza kuomba na kupata fursa hiyo. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwetu sisi, na nitoe wito tu kwa waandishi wa habari mbalimbali hapa Zanzibar, kwa waandishi wa habari hasa vijana na wanafunzi ambao wanasomea kada hii ya habari, kuchangamkia fursa hii, kwa sababu hizi ni miongoni mwa sehemu kubwa ambazo sisi tunatakiwa tukajifunze.
Kituo cha utamaduni nchini Urusi kimekuwa mstari wa mbele kwa vijana wa Tanzania kwa kutoa nafasi ya masomo kwa waandishi wa habari vijana kwenda kusoma nje. Huzaima Khamis, ASAM Online TV.